Kilwa Finest.
Mambo shwari, alhamdulillah.
Uko vizuri? Mbona sauti iko chini sana?
Hapana, sauti iko chini kwa sababu ya nilipotoka. Yes, nilikotoka sauti ilikuwa iko down, sijaongea muda mrefu. Kwa hiyo ndo nakuja kuniongelesha hapa.
Umetoka
Nimetoka uwanjani.
Benjamin Mkapa.
Yes.
Mambo alikuwaje kule? Ume experience kitu gani?
Mpira bila mashabiki ni changamoto kweli kweli. Yes, changamoto unatakiwa kuvumilia, kuangalia, lakini kuna mazingira unakuwa hujayazoea. Yes, wachezaji wanacheza uwanjani, unasikia tu wao wakiwa wanashauti wenyewe, wanaitana wenyewe. Unajua ile mazoezini, ushakwenda mazoezini wachezaji wanavyoitana kwa nguvu, ndio mazingira ambayo unayakuta katika mechi ambayo haina mashabiki. Na of course nilienda kwa ajili ya kwenda ku experience hilo. Yaani hiko ndo kilichonipeleka. Yes, lengo lilikuwa ni kwenda ku experience na nashukuru kuna experience nimepata. Yes. Ni
Toka umekuwa mtu wa mpira, ni mara ngapi unashuhudia hali kama hii?
yeah.
Timu ikiwa inacheza lakini hakuna mashabiki.
Sasa ni mara nyingi, sio kwa mitaani tunaona hizi mechi za namna hii. Mitaani kuna mechi nyingi za namna hii tunaziona. Na tunafanya, tunaamini, tunakaa, tunaangalia. Kwa hiyo almost ni mule mule tu, isipokuwa hii ni international, hii ni mechi ya kimataifa. Kwa hiyo experience kidogo ilikuwa iko tofauti. Yeah.
Simba alishatinga robo finali, watu wengi wanafahamu, lakini walichokuwa wanasubiri ni kwamba ashinde ili aongoze kundi, na imekuwa hivyo, goli 2-0.
Yeah, of course, yeah. Mechi nzuri Simba walikuwa bora katika mechi. Constantine alishindwa kuhimili ubora wa Simba, na Simba alikuwa anahitaji ushindi ili akae juu. Unajua katika timu zote ambazo zipo kwenye Confederation, zile top tiers ni Simba akiwemo. Kwa hiyo zile timu nne za juu grade A, Simba yumo. Umeelewa? Kwa sababu Simba kwenye viwango anashika nafasi ya tatu nyuma ya Zamalek na RS Berkane yuko Simba. Kwa hiyo ilikuwa lazima top kundi lake. Kwa hiyo ilikuwa anapambana top kundi lake na amefanikiwa katika hilo. So ilikuwa demand kubwa afanye hivyo na amefanikisha kufanya hivyo, ametop kundi, mwisho siku ameondoka.
Na hii ina maana gani kwao Simba?
Yes, na wamedhihirisha kwamba wao ni bora na hawajawahi kushindwa kwenye hizi hatua. Tangu generation hii imekuja mpya ya Simba, msimu wa 2018 19 ambao waliwafanya waende group stage kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi kupita. Msimu uliofuata wakatolewa na UD Songo kama nakumbuka. Baada ya pale ikawa kama funzo. Kuanzia pale ikawa serious business. Group stage kwao is not a big deal kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo ni mwendelezo wa ubora wao kufanya vizuri kwenda hatua na hatua zinazofuata huko mbele.
Tuambie kwenye mchezo wa leo Simba alikuwa bora sana eneo gani?
Maeneo mengi, almost maeneo yote uwanja alikuwa bora. Alikuwa bora kwenye defend, kwenye defense, safu yao walinzi ilikuwa makini sana. Walishambulia Constantine, lakini still Simba aliweza kuabsorb mashambulizi yao. Eneo la midfield, Yusuf Kagoma kiwango bora kabisa, pamoja na Fabrice Ngoma Luamba, Kibu Dennis Prosper akitokea kwenye mapana ya uwanja, Elie Mpanzu akitokea kwenye midfield, Leonel Ateba ambaye yuko versatile, ni mshambuliaji ambaye anazunguka sana maeneo ya mbele. Kwa hiyo alikuwa na maeneo mengi walikuwa na kiwango bora. That's why hawakuruhusu bao na wakafunga magoli mawili na wali create chances za kutosha. Kuna moja Elie Mpanzu alikuwa yeye tukaanza kumalizia, bad luck haikuwa vizuri, lakini all in all walikuwa bora katika maeneo mengi na wali deserve kupata ushindi.
Umeshuhudia kwa karibu kabisa magoli yote mawili. Hebu tuambie kwa namna ambavyo alikuwa Ateba lakini pia Kibu Dennis.
Yeah, magoli yote ni mazuri. Bao la Kibu Dennis ndio zuri zaidi. Yes, bao la Ateba ilikuwa kama anapasia tu nyavu, lakini la Kibu Dennis ilikuwa vizuri. Ni aina ya magoli ambayo anayafunga. Ana strength Kibu katika kushoot. Ana power shooting kubwa. Aligeuka na mali, kamwangalia golikipa alipo, mali aliyekuwa na Mpanzu. Amegeuka katana kapiga lile shuti na mpira ukawa umejaa kambani. Kwa hiyo ni aina ya magoli ambayo anayafunga. Ameshafunga magoli ya namna ile jesi ya kutosha. So ilikuwa ni mwendelezo wa kile ambacho anakifanyaga mara nyingi na leo kimelipa tena.
Mara nyingi huwa tunasikia watu wanasema kwamba Simba kimataifa usiwatanie. Ndani hapo unaweza ukawachukulia kawaida kawaida, lakini kimataifa usiwatanie. Mzinga, wewe ni mtu wa boli kweli kweli, hebu tuambie kuhusiana unaposikia kitu kama hiko, lakini pia kwa kuitizama Simba Sports Club hii ya sasa.
Ni DNA. Tayari Simba wameshakuwa na DNA ya hii michuano. Wamekuwa na consistency kufanya vizuri katika miaka mingi. Wanakimbilia miaka 10 sasa hivi. Bado muda mfupi tuwafikie huko, sio? Kufanya vizuri kwenye consistency kwa muda mrefu inawatengenezea confidence, inawatengenezea kujua nini ambacho wanatakiwa kufanya. That's why hawakwami katika group stage. Huu ni mwaka wangapi sijui wanaenda mfululizo group stage kwenda robo kwenda robo. Sasa kilichobakia ni kitu hiki kimoja, kutoka robo kwenda hatua za mbele. Lakini wao kutoka safari inapoanza mpaka kufikia robo finali is not a story, is not a big deal. Yani Simba ingetokea kashindwa kwenye hatua ya makundi ka drop, tungesema amefeli. Simba akiingia robo finali ikishindwa tunaita imefeli. Tunataka kuiona Simba ambayo inaenda mbele zaidi. Kwa hiyo ikifika semi final tayari tuna count imefanikiwa. Akifika finali tayari amefanikiwa na kuchukua ubingwa. Kwa hiyo wana DNA ya michuano, lakini Wana nafasi ya kufanya vizuri zaidi mbele, kwa sababu kadri muda unavyozidi kwenda confidence inazidi kujengeka. Yeah.
Ukiangalia zile timu ambazo wanakwenda kukutana nazo, kila ukiangalia japo hajapangwa anakutana na nani, lakini unaiona wapi Simba?
Sasa bado leo hatua ya makundi ndio inamalizika rasmi. Kwenda kumalizika ndio tunajua, kwa sababu kuna mechi bado hazijaamuliwa. Yes, nani atakuwa kwenye maeneo gani. Lakini kimsingi wale majianti wengi wanaenda kutop makundi yao, akiwemo Zamalek, akiwemo na RS Berkane. Timu ambazo naona at least zinaweza zikamtikisa Simba ni hizo mbili, lakini the rest naona Simba ni priority uwanjani kushinda. Yeah, thank
Nyota mchezo unampa nani? Thank you. Nini wewe?
you. Nyota ya mchezo Kibu Denis ka perform vizuri.
Kwa nini Kibu Denis?
Yes, am perform vizuri, alikuwa na kiwango kizuri. Yeah.